Ikifika siku ya Ijumaa, anakuwepo kwenye kila mlango wa msikiti malaika. Wanakuwepo malaika kwenye kila mlango wa msikiti. Malaika wanakuwepo pale mlangoni. Mimi na wewe hatuwaoni kwa sababu ni nurania. Malaika ni wameumbwa na nuru. Nuru haionekani. Wanakuwepo pale msikiti, wanakuwepo. Wanafanya nini? Yaktubuna al-awwala fal-awwal. Wanaandika na kuchukua mahudhurio ya wa mwanzo na anayefuata anayefuata. Yaani kila aliyefika wa kwanza anajulikana fulani, wa kwanza fulani, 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 fulani. Kwa hiyo wanachukua mahudhurio. Fa idha jalasa al-imam tawu sufa waja'u yastami'una dhikr. Imamu akipanda, akikaa kwenye mimbari, akishapanda mimbari, basi na wao wanafunga makaratasi yao, wanakaa wanasikiliza khutba. Yaani malaika wenyewe yastami'una dhikr, wanasikiliza khutba. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kwa nini mimi na wewe kinachotufanya tuchelewe siku ya Ijumaa, khutba inaisha ndio tunaingia msikitini? Lengo ni nini? Hatutaki kuingia kwenye mahudhurio ambayo wametuandika malaika, hatuna haja nayo. Hivi ni mara ngapi asubuhi na mapema na baridi kali, lakini kengele inapogongwa utakuta wanafunzi tayari wamekaa kwenye mistari. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi asubuhi baridi kali, pamoja na ubaridi na nano leo, iwe baridi iwe joto. Ni mara ngapi ambapo unakuta wafanyakazi wamewahi kufika pale kusaini ili na wao waonekane kuwa wamewahi kuingia kazini, ili aendelee kudumu kazini. Vyovyote atakavyokwenda atakuwa anaamua kuwahi ili na yeye aonekane yupo kwenye attendance ya waliohudhuria. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi ndugu zangu Waislamu tunapoteza nyakati zetu kuchelewa kuingia msikitini, kuchelewa siku za Ijumaa kwa sababu tu ya ratiba na vipindi vya kwenye television, kwamba kuna kipindi fulani, na kipindi hichi bana baki kisha saa 10 kamili bwana, ngoja tu mimi nichelewe chelewe kidogo, nitawahi tu bwana jamaa bwana, saa 10 kamili mpaka saa 12 kasoro bwana, bado asiri ipo tu. Ni mara ngapi? Lakini ni mara ngapi tunahamasishana sisi kwa sisi kupigiana simu, pengine mara nyingine hata kufanya nini, kutumiana message, tunahamasishana bwana, tuwahi tukaujaze uwanja, tuwahi tukaujaze uwanja, yani tuwahi tukaujaze uwanja. Mara ngapi tunahamasishana haya? Lakini je, mara ngapi tunahamasishana tuwahi kufika siku ya Ijumaa ili tusikilize khutba? Ndugu zangu, hebu tuyakimbilie yaliyokuwa ya kheri. Kuchelewa kwetu tunakosa mengi yaliyokuwa ya kheri. Kukosa kuwa katika faili la malaika, kukosa kuwa katika daftari la mahudhurio, wallahi ni jambo wewe unaweza ukaliona jepesi sana, lakini ni jambo zito. Tutakuja kulitamani siku ambayo tamaa zetu hazitakuwa na faida tena kwetu sisi.